Vikoba tunakuwa navyo hata zaidi ya vitano. Kwa hiyo hata mtoto kujua ana tatizo gani ni ngumu. Tunaomba hiyo elimu tusaidie kuelimisha kwenye mikopo huko. Wamama tumezidiwa, wababa saizi hawana sauti, kisa mama yupo kwenye mikoba, na tunaoendesha nyumba ni wamama, sio wababa. Maana mama akiwa mbovu, baba hawezi akasimama. Wanaume wanakata tamaa haraka, lakini mama ukisimama, mtoto hata shule atasoma. Vikoba vimetuchanganya, sijui pepo gani lililoingia.
Kama inawezekana mwanafunzi amtoe tu ampeleke shule ambayo labda ambako hawachangii vyakula. Maana nakata kila kikao tunaongelea swala kwamba saizi mahindi amesema mtu mmoja hapa kwamba debe si shilingi 6,000, sijui 7,000. Kwa nini ushindwe wakati mzazi umezaa? Mimi juzi kati nikapiga saa pale nyumbani kwamba mama, mbona saizi unapika chakula kimekuwa kidogo? Inaonekana kumbe chakula kimepungua, ndio kila ambacho napeleka shuleni. Maana nilikuwa nakula ndonya tatu, sasa hivi watoto tumegawana, wengine wameenda huku, mwingine ameenda huku. Tunakula ndonya moja, ndonya moja na nusu. Haka nini shida kuja kuleta huku wakati kule nyumbani imepungua? Mimi nafikiri mkae naye, kama inawezekana mtoe tu asimalize chakula cha wenzie.
Mpango ulioletwa kwa ajili ya chakula kwa kweli kama mzazi nimeupokea kwa 100% na ninaamini kwamba huu mpango utaleta mafanikio na matokeo chanya kwa ajili ya watoto wetu. Kwa sababu kwanza mimi mwenyewe hapa nimeshajifunza kwa muda niliokaa hapa, nimeshateseka, njaa imeshaanza kuniuma. Inaniuma sana kwa mtoto ambaye anatoka saa 11 asubuhi na anatoka saa 12 jioni, anakuwa hajapata chakula. Ni mateso makubwa sana na ni dhambi mbele za Mungu. Kwa hiyo mpango huu wa chakula, mimi ni washukuru wataalamu ambao wameweza kuhamasisha mpango huu wa chakula mashuleni. Najua kwamba na uwe endelevu, na mzazi ambaye atakuwa anakaidi, kwa kweli najua atakuwa hamtendei haki mtoto wake kwa maisha ya leo na ya baadaye. Tunataka tupate marais, tupate mawaziri, tupate wabunge kupitia hawa watoto, na hawa watoto tusipoweza kuwatunza vizuri na kuwalisha kwa muda unaotakiwa na vyakula ambavyo vinatakiwa, tutakuwa hatujawatendea haki na tumeua taifa.
Tuache ile habari kwamba mimi mzazi hapa sikusoma, nikitoa kitu fulani mtoto wangu atafaidika, mimi nakosa labda nipate na nathamini vocha 1000 mtoto ajala nyumbani. Nathamini kupata labda kujiunga bando la 2000 mtoto asubuhi ajana chai. Lakini kenda shule atarudi jioni saa 12. Sasa je, mapokeo yake atakuwaje hapo shuleni? Mwalimu atafundisha. Wakati mwingine walimu wanafanya kazi ngumu. Anafundisha vipindi vya kawaida, anajitolea na vipindi vya ziada yeye kama yeye kwamba hivi wanafunzi wangu lile somo langu amenielewa. Lakini kumbe wengine hawajala, ufahamu na kuwa mbali, unafundisha amesinzia. Unafundisha amesinzia. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa hao mliotuelekeza, mmetufundisha. Mungu atusaidie kama wazazi au walezi. Haya tuna uchungu na watoto wetu kwamba tunakuelekea kweli maisha yanataka mtu usome.
Mzazi uko tayari ununue peni, ununue penseli, ununue daftari, ununue biki, sijui vitu gani, ila hauko tayari kuwekeza kwenye huo ubongo unaoenda kupokea hayo matilio. Hivi hii inaingia akilini? Wazazi, mtoto wako anashindia ice cream, anaishindia ubuyu, anashindia takataka gani? Hivyo vitu wanavyonunua huko madukani, masoda, ma energy, vile vitu vina sukari nyingi, vina kemikali nyingi. Hizi kemikali rangi zote na hizo hiyo huo mzigo mzima anaokula mtoto wako vinaenda kwenye mwili wake, vinachujwa na ini, vinachujwa na figo. Ini na figo vinaelemewa. Huyu mtoto wako baada ya muda si punde, ukiangalia kundi ambalo linasumbuliwa sana matatizo ya ini na figo sasa hivi, miaka 24, kuanzia miaka 24 watoto wana matatizo sana ya figo. Kwa sababu anashindia hivyo hivyo vi energy, sijui vinini, na mzazi unafikiri ndio ukisasa. Kumbe unampoteza mtoto wako. Naelewana ndugu wazazi eh? Serikali haiwezi ikaja na program kama hatujafanya tafiti. Kwa lazima wa kukiokoa kizazi hiki ni sisi. Tunaelewana eh? Sisi na nyinyi wote sisi serikali ni wadau wa mtoto wako na wewe ni mdau wa mtoto wako. Wote tumemlenga mtoto wako wewe. Huyu mtoto wako ni wetu. Tunaelewana eh? Hata akiwa tumboni ni wa kwetu. Si tunafahamu hilo? Mama mjamzito, mtoto wako akiwa tumboni kule, vitu vyote tunavyokufanyia, huduma zote unazozipata bure ni kwa sababu yule mtoto ni wa kwetu. Ukija hospitali. Sawa eh? Tutakupima, tutafanya nini, tutafanya nini, kwa sababu tunataka tumkinge mtoto wetu. Kama wewe una maambukizi labda mtoto, yale maambukizi yasiende kwa mtoto, kwa sababu huyu mtoto ni nguvu kazi yetu ya taifa letu la kesho, ni mtoto wetu. Kadi ya mtoto wako wa kliniki imechorwa nembo ya taifa, ni mtoto wetu. Kwa hapa tunayemwangalia ni mtoto wetu. Sisi hatutakuangalia wewe umeamua kwa kichaa kiasi gani, umeamua kutokuelewa kiasi gani. Itafika mahali tutamwangalia mtoto, tutashughulika na wewe. Kwa sababu bahati mbaya sana hawa hawa watoto wasiokula wanawabuguzi watoto wanaokula.
Kweli kamati, wanawabuguzi mno, kwa sababu kile chakula kinanukia, kimepikwa, wenzao wamekinga chakula, wanaanza kuwazongazonga. Mwisho wa siku huyu naye aliyetoa chakula naye anaishia kukigawa kile chakula ama kukiuza, na yeye pia hali.
Tumepeana namna tutakavyokwenda kutekeleza, kwamba kama kutakuwa na wazazi hawataki kutekeleza kwa sababu serikali imeruhusu jambo hili la chakula na kwa ajili ya watoto, manake zipo sheria ambazo wazazi watakumbana nazo. Ili tuweze kupata mafanikio, inatulazimu sasa tutumie nguvu kidogo kwa ajili ya kupata yale mafanikio. Na mafanikio hayo ni yepi? Ni kwamba watoto watimizwe kwa upande wa chakula, na pia itawasaidia watoto kupata taaluma nzuri na hata kwa ajili ya kujenga ubongo wao, maanake wale bado ni watoto wadogo. Lakini kuhusu sekondari, pamoja na kwamba tuna mafanikio, bado hatujafika mafanikio ya 100%. Tunapo tutaenda tu kufanya kazi hiyo hiyo kama ya kule ili tuweze kufanikisha. Tutawaita wazazi, tutashirikiana nao kuwaelimisha wale ambao bado hawajaelimika, lakini pia wapo wazazi ambao wameelimika wana kiburi tu, au tutatumia sheria za halmashauri ambazo zitawafanya walipe. Lakini mikakati ya pili ni WDC inafanya nini kupitia wenye viti wa mitaa, mabalozi pamoja na wajumbe wa mitaa. Lakini mkakati mwingine wa tatu ni kumtafuta mzazi mmoja mmoja yule aliyeshindwa. Kwa takwimu zile zitatuonyesha kwamba kuna mzazi fulani, kumuita mmoja mmoja kutumia viongozi aidha wale anaokaa nao karibu, wamhoji, anaelewa nini chakula. Hataki kutoa kwa maana kwamba hana uwezo, hataki kutoa kwa maana kwamba ni kiburi chake. Na kama ni kiburi, naamini kwamba tukifanya hayo yote tutakwenda kufanikiwa. Kwa sababu mtangazaji, swala la chakula kwa shule zangu hizi za Iduda, kwanza kabla hata ya serikali haijaiwekea mkazo, tulianza siku nyingi, na watu wengi walifikiri labda diwani ndio amekuja na hii hoja ya chakula, lakini hii hoja ilikuwa ni ya kitaalamu. Tulipoamua kutekeleza mwanzoni mwanzoni, wazazi walikuwa hawataki kabisa kutoa. Hata hapo mahali tulipofikia ni baada ya elimu nyingi na kukaa na wazazi kwa kuelimisha kiundani zaidi.